Eccellenze, signore e signori, ieri si è concluso il tempo liturgico del Natale, periodo privilegiato per coltivare i rapporti familiari, che a volte ci trovano distratti e lontani, affaccendati, come spesso siamo nel corso dell'anno, in molti altri impegni. Oggi ne vogliamo continuare lo spirito, ritrovandoci insieme come una grande famiglia che si incontra e dialoga. In fondo questo è lo scopo della diplomazia.
Baba Mtakatifu Francisko Jumatatu tarehe 10 Januari 2022 amekutana na kuzungumza na mabalozi pamoja na wawakilishi wa mashirika mbalimbali ya kimataifa yenye uhusiano wa kidiplomasia na Vatikani. Baba Mtakatifu Francisko kwa kuanza hotuba yake amesema, jana kumemalizika kipindi cha liturujia ya Noeli, kipindi cha maendeleo ya kustawisha uhusiano wa kifamilia ambao nyakati fulani hutukuta tumekengeuka na tukiwa mbali kutokana na shughuli nyingi kama tunavyokuwa mara nyingi katika mwaka, katika jitihada nyingine nyingi. Na kwa maana hiyo leo tunataka kuendeleza roho yake tukijikita pamoja kama familia kubwa ambayo hukutana na kuzungumza. Kimsingi ndiyo lengo la kidiplomasia, kusaidia kuweka pembeni mambo yasiyo na ladha ya kuishi kwa binadamu ili kukuza maelewano na kufanya uzoefu, hasa tunapokutana na migogoro mingi ya kichini chini, na tunaweza kujigundua maana ya hisia ya umoja wa kina katika ukweli. Baba Mtakatifu Francisko amewashukuru kufika kwao katika mkutano wao kwa mwaka ambao umekuwa ni wa kiutamaduni, fursa muhimu katika kutakiana pamoja matashi mema ya mwaka mpya kwa ajili ya kutazama kwa pamoja mwanga na vivuli vya wakati wetu. Baba Mtakatifu Francisko ametoa shukurani kubwa kwa namna ya pekee dekano wa mabalozi anayetoka Cyprus kuwakilisha nchi yake mjini Vatikani kwa maneno mazuri sana ambayo amemwelekea kwa niaba ya muhimili mzima wa kidiplomasia. Kwa njia hiyo, Papa amependelea wawafikishie salamu zake za upendo kwa wakuu wao wa nchi na watu wote wa nchi zao. Uwepo wao daima ni ishara muhimu ya umakini ambao umetolewa na Vatikani kwa ajili ya nchi zao na kwa ajili ya nafasi ya jumuiya ya kimataifa. Wengi wao wamefika kutoka katika miji mikuu kwa ajili ya tukio hili la siku ili kuungana na kundi kubwa la wale wanaokaa Roma. Baba Mtakatifu Francisko ameendelea kuelezea jinsi ambavyo siku hizi wanaona jinsi mapambano ya janga bado yanahitaji nguvu kubwa kwa upande wa wote, na kama hata mwanzoni mwa mwaka mpya na matarajio ya jitihada hizo, virusi vya uviko vinaendelea kuunda upweke kijamii na kuongezea waathirika. Na kati ya waliopoteza maisha, Papa amemkumbuka Askofu Mkuu Aldo Giordano, balozi wa kitume ambaye alikuwa anajulikana na kupongezwa ndani ya jumuiya ya kidiplomasia. Na wakati huo huo inaonekana kwamba mahali pale ambapo chanjo inakuwapo, hatari za maambukizi makubwa zinapungua. Kwa maana hiyo, ni matumaini ya Papa kwamba jitihada za kampeni ya chanjo zinaweza kuendelezwa iwezekanavyo kwa watu, lakini hiyo inahitaji jitihada kwa ngazi binafsi, kisiasa na jumuiya nzima ya mataifa. Na kila thibitisho la kiitikadi linagusa uhusiano kwa sababu ya kibinadamu na hali halisi ya vitu vya kawaida. Janga kwa hakika linatulazimisha kutunza ukweli na kutaka tutazame uso kwa uso matatizo na kutafuta suluhishi. Chanjo haziwezi kuwa zana za miujiza katika uponyaji, lakini zinawakilisha kwa hakika njia ya kufikia tiba na ambazo zinapaswa kuongezewa ili kufikia suluhishi zaidi na kuzuia magonjwa. Lazima kuwepo jitihada za sera za kisiasa kwa ajili ya wema wa watu kwa njia ya maamuzi ya kuzuia na kuponya, na ambayo yanahusu hata wazalendo ili waweze kuhisi washiriki na wawajibikaji kwa njia ya mawasiliano na hatua muhimu za kukubaliana nayo. Vilevile, lengo kwa ujumla la jumuiya ya kimataifa linahitaji ili wakazi wote duniani wapate huduma muhimu ya matibabu na chanjo. Kwa bahati mbaya, ni lazima ieleweke kwa uchungu kwamba katika maeneo makubwa ya ulimwengu upatikanaji wa huduma za afya bado unabakia kuwa mbaya. Katika wakati mzito kama huu kwa wanadamu wote, Papa amesisitiza tena wito wake kwamba serikali na taasisi binafsi zinahusika zionyeshe hisia ya uwajibikaji, kuendelea na majibu yaliyoratibiwa katika ngazi zote, mitaa, kitaifa, kikanda na kimataifa, kupitia mifumo mipya ya mshikamano na zana, kuimarisha uwezo wa nchi zinazohitaji zaidi. Hasa Papa amehimiza mataifa ambayo yanafanya kazi ya kuanzisha chombo cha kimataifa juu ya maandalizi na kukabiliana na magonjwa ya mlipuko chini ya mwelekeo wa Shirika la Afya Duniani kupitia sera za kushiriki watu kama kanuni muhimu ya kuhakikisha kila mtu anapata uchunguzi, zana, chanjo na dawa. Vilevile ni jambo la kuhitaji kwamba taasisi kama vile Shirika la Biashara Ulimwenguni na Shirika la Haki Miliki Duniani zibadilishe vyombo vyao vya kisheria ili sheria za ukiritimba zisiwe vizuizi zaidi kwa uzalishaji na ufikiaji uliopangwa na thabiti wa utunzaji wa ulimwenguni kote. Kwa upande mwingine, Papa Francisko ameelezea jinsi ambavyo kutokana na kufuata sheria zilizowekwa kwa mwaka 2020 aliweza kukutana na viongozi wakuu wa nchi na serikali, pia hata mamlaka ya kiraia na kidini.
Miongoni mwa mikutano hiyo, Papa ametaja ule wa Julai mosi ambao ulikuwa unajikita kutafakari na sala kwa ajili ya Lebanoni, kwa watu wapendwa wa Lebanoni ambao wanalazimika kuishi katika migogoro ya kiuchumi na kijamii na inakuwa vigumu kwao kupata suluhisho, na ambapo leo hii amependa kupiaisha ukaribu wake na sala zake wakati akiwa na matumaini ya kwamba mageuzi ya lazima na msaada wa jumuiya ya kimataifa uweze kupatikana. Mwaka uliopita 2021, Baba Mtakatifu Francisko amebainisha alivyoanza tena hija za kitume. Mwezi Machi kwa furaha alikwenda Iraq. Mungu alipenda ili litokee, na kama ishara matumaini baada ya miaka mingi ya vita na ugaidi. Watu wa Iraki wanayo haki ya kupata hadhi ambayo inawahusu na kuishi kwa amani. Mizizi yake ya kidini na kiutamaduni ni ya miaka mingi sana, kuanzia na Mesopotamia ambayo ni mama wa ustaarabu, na ni hapo hapo Mungu alimwita Ibrahimu ili kuanza historia ya wokovu. Mwezi Septemba, Papa Francisko amebainisha alivyokwenda Budapest ili kuhitimisha kongamano la Ekaristi kimataifa, na kwa maana hiyo aliendelea na safari hadi Slovakia. Ilikuwa ni fursa kwake kukutana na waamini wa Katoliki na madhehebu mengine ya Kikristo, kama pia kufanya mazungumzo na Wayahudi. Sawa na hiyo alikwenda Cyprus na Ugiriki ambapo kumbukumbu ziko hai kabisa. Ameelezea alivyoguswa sana katika safari hiyo na eneo la kisiwa cha Lesvos ambapo alijionea ukarimu wa wale wanaotoa huduma yao kwa ajili ya kukaribisha na kusafirisha wahamiaji, lakini pia kuona nyuso za watoto na watu wazima wanaokaribishwa katika vituo vya makaribisho. Katika macho yao ya uchovu wa safari, hofu ya wakati ujao na usio na uhakika, uchungu kwa ajili ya ndugu waliobaki nyuma na kufikiria nchi zao ambazo wamelazimika kuziacha. Papa ameongeza, mbele ya nyuso hizi hatuwezi kubaki na kutokujali, hatuwezi kuendelea kujenga kuta na nyaya zenye miiba kwa madai ya kujilinda na usalama au kwa mtindo wa maisha. Papa anao utambuzi wa matatizo ambayo baadhi ya mataifa wanakutana nayo mbele ya mtiririko wa watu hao. Hakuna ambaye anaweza kuombwa kuwa haiwezekani kufanya, lakini kuna utofauti mkubwa kati ya ukarimu licha ya vizingiti na kusukumiza kabisa wasiingie. Inahitaji kushinda sintofahamu na kutupilia mbali wazo la kwamba wahamiaji ni matatizo ya wengine. Kwa bahati mbaya, inapaswa pia kuzingatiwa kuwa wahamiaji wenyewe mara nyingi hubadilishwa kuwa silaha ya usaliti wa kisiasa, kuwa aina ya bidhaa ya mazungumzo ambayo inawanyima watu hadhi yao. Papa Francisko amependa kwa mara nyingine tena kupiaisha shukurani kubwa kwa mamlaka ya Italia kwa sababu baadhi ya watu ambao aliweza kwenda nao kutoka Roma kwenda Cyprus na Ugiriki. Hii ilikuwa ni ishara kwa urahisi lakini yenye maana kwa watu wa Italia ambao wameteseka sana mwanzoni mwa janga, lakini vilevile ambao wameonyesha ishara ya kutia moyo kuanza upya. Anawatakia matashi mema ili waendelee kwa namna hiyo daima kuwa na roho ya ufunguzi wa ukarimu na mshikamano ambao unawatofautisha. Wakati huo huo, anaamini ni muhimu sana kwamba jumuiya ya Ulaya ipate mshikamano wake wa ndani katika msimamo wa wahamiaji, kwani inaweza kupata ili kukabiliana na matokeo ya janga hili. Kwa hakika ni muhimu kuunda mfumo madhubuti na mpana wa kusimamia sera za uhamiaji na hifadhi ili majukumu yashirikishwe katika kupokea wahamiaji, kukagua maombi ya kuomba hifadhi, kusambaza upya kwa kuunganishwa wale ambao wanaweza kukubalika. Uwezo wa kujadiliana na kupata suluhishi ya pamoja ni mojawapo ya nguvu ya Umoja wa Ulaya na ni kielelezo halali cha kukabiliana na changamoto za kimataifa zinazongojewa kimawazo, kimatendo. Hata hivyo, suala la uhamiaji halitazami Ulaya tu, kwa namna nyingine linatazama hata mtiririko mkubwa kutoka Asia na Afrika. Na kwa miaka hii, hata hivyo, kama ilivyoonekana, wale wa Siria wameongezeka, wale wa Afghanistani. Lakini Papa Francisko ameeleza kwamba hawapasi kusahau wingi wa watu wanaotoka katika bara la Amerika ya Kusini na ambao wamegusa mpaka wa Mexico na Marekani. Wahamiaji wengi wanatoka Haiti kwa kukimbia mikasa mingi ambayo imekumba nchi hiyo kwa miaka sasa. Masuala ya uhamiaji, hata ya janga na mabadiliko ya tabia nchi, vinaonyesha wazi kwamba hakuna anayeweza kujiokoa mwenyewe hata katika changamoto za wakati wetu, na ni changamoto za ulimwengu mzima. Inabaki kwa namna hiyo wasiwasi mkubwa ambao mbele yake kwa sehemu kubwa ya matatizo yanaongezeka zaidi na zaidi na kugawanyika katika suluhishi. Hata hivyo, Papa Francisko amebainisha jinsi ambavyo mara nyingi kuna ukosefu wa utashi wa kutaka kufunga dirisha la mazungumzo na udugu, na ili husababisha kuongezeka mivutano na migawanyiko ambayo huzaa ukosefu wa uhakika na msimamo. Kinyume chake, inahitaji kurudisha maana ya utambulisho wetu wa pamoja wa familia ya kibinadamu. Vilevile, diplomasia ya pande nyingi imekuwa ikipitia mgogoro wa kuaminiana kwa muda kutokana na kupungua kwa uaminifu wa mifumo ya kijamii.
kiserikali na baina ya serikali. Maazimio muhimu na maamuzi mara nyingi huchukuliwa bila mazungumzo ya kweli, ambapo nchi zote zina sauti. Ukosefu wa usawa ambao umedhihirika kwa kiasi kikubwa hivi leo hii unazua hali ya kutopendezwa na mashirika ya kimataifa kwa upande wa mataifa mengi na kudhoofisha mfumo wa kimataifa kwa ujumla na kuufanya kuwa na ufanisi mdogo katika kukabiliana na changamoto za kimataifa. Kukosekana kwa ufanisi wa mashirika mengine ya kimataifa pia kunatokana na maono tofauti miongoni mwa wanachama mbalimbali na malengo yanayopaswa kuyalenga. Si mara chache kiini cha mvutano kimehamia kwenye masuala ambayo kwa asili yake yamegawanya na yahusiani kabisa na madhumuni ya shirika na matokeo ya ajenda zinazozidi kuamriwa na wazo linalokanusha misingi ya asili ya ubinadamu na mizizi ya kiutamaduni inayounda utambulisho wa watu wengi. Kama alivyopata nafasi ya kuthibitisha katika matukio mengine mengi, Papa Francisko anaamini ni kwa aina ya ukoloni wa kiitikadi ambayo haiachi nafasi ya uhuru wa kujieleza na ambao leo hii unazidi kuchukua sura ya utamaduni huo wa kufuta na unaovamia maeneo mengi na taasisi za umma kwa jina la ulinzi wa utofauti. Anasema tunaishia kufuta maana ya kila utambulisho kwa hatari ya kunyamazisha nafasi zinazotetea wazo la heshima na usawa wa hisia mbalimbali. Wazo moja linaendelezwa na kulazimisha kukataa historia au mbaya zaidi, kuandika upya kwa misingi ya aina mpya za kisiasa, wakati kila hali ya kihistoria lazima itafsiriwe kulingana na asili ya wakati huo. Diplomasia ya kimataifa inaalikwa kwa maana hiyo kuwa jumuishi na sio kufuta, lakini kuthamanisha tofauti na hisia za kihistoria ambazo zinawatambulisha watu. Kwa kufanya hivyo, itawezekana kupata kwa uaminifu na urahisi wa kukabiliana na changamoto zijazo ambazo zinahitaji ubinadamu wa kukutana kwa pamoja kama familia kubwa ambayo kwa kuanzia na mtazamo wa utofauti unakuwa na uwezo wa kupata suluhishi za pamoja kwa ajili ya wote. Ili kufanya hivyo, tunahitaji kuaminiana na uwajibikaji wa mazungumzo, ikiwa ni pamoja na kusikilizana, kukabiliana, kukumbushana na kutembea kwa pamoja. Pamoja na hayo yote, mazungumzo ni njia kuu inayofaa ili kufikia kutambua kile ambacho kinapaswa kuthibitishwa na kuheshimu kwa kwenda mbali zaidi. Hatupaswi kusahau kuwa kuna thamani ya kudumu, si rahisi na daima kuzijua, lakini kuzikubali na ambazo ni thabiti na msimamo wa maadili ya kijamii. Katika matazamio hayo, kwa miaka ya mwisho kumekuwa na kukua zaidi kwa utambuzi wa pamoja ambao unastahili dharura ya kukabiliana nayo ya utunzaji wa nyumba yetu ya pamoja ambayo inaendelea kuteseka kwa sababu ya utunzaji mbaya na unyonyaji wa rasilimali zake. Papa Francisko kutokana na hili amefikiria Ufilipini iliyokumbwa na kimbunga kikali wiki iliyopita, kama vile nchi nyingine za Pasifiki zilizo hatarini na mabadiliko hasi ya tabia nchi ambayo inahatarisha maisha ya watu wengi katika sehemu kubwa wanaotegemea kilimo, uvuvi na rasilimali asili. Mtazamo huo kwa hakika, Baba Mtakatifu Francisko anasema, unapaswa usukumwe jumuiya ya kimataifa kutafuta suluhishi na kuziweka kwenye matendo. Hakuna ambaye anaweza kuwa nje ya jitihada hizi kwa sababu wote tunahusika na hatua hizo. Mkutano wa hivi karibuni wa COP 26 huko Glasgow walifikia hatua fulani yenye mwelekeo, hata kama ni dhaifu, kulingana na tatizo kubwa la kukabiliana nalo. Njia ya kufikia lengo la mkataba wa Parisi ni ngumu na utafikiri liko mbali sana, wakati muda uliopo unakuwa ni mdogo mno. Kuna haja ya kufanya zaidi, amesema Papa Francisko, kwa ajili ya mwaka 2022 ambao utakuwa mwaka wa kuhakikisha msingi huo kama walivyoamua huko Glasgow, na kuna ulazima wa kuendelea kuongeza nguvu zaidi katika matazamio ya COP 27 inayotazamiwa kufanyika mwezi Novemba ujao nchini Misri. Papa Francisko amefikiria kwanza kabisa kuhusu Syria ambako bado kuna upeo wazi wa kuzaliwa kwa upya kwa nchi hiyo. Hata leo hii watu wa Syria wanaomboleza vifo vyao, kupoteza kila kitu na matumaini ya maisha bora ya baadaye. Marekebisho ya kisiasa na kikatiba yanahitajika ili nchi iweze kuzaliwa kwa upya, lakini pia ni muhimu kwamba vikwazo vilivyowekwa visiathiri moja kwa moja maisha ya kila siku na kutoa mwanga wa matumaini kwa idadi ya watu inayokaribia zaidi katika lindi la umaskini. Wala hatuwezi kusahau mzozo wa Yemen, janga la binadamu ambalo limekuwa likifanyika kwa miaka mingi ya kimya kimya, mbali na uangalizi wa vyombo vya habari na kutokujali kwa jumuiya ya kimataifa, kuendelea kusababisha wahanga wengi wa raia, hasa wanawake na watoto. Katika mwaka uliopita hakuna maendeleo yoyote ambayo yamepatikana katika mchakato wa amani kati ya Israeli na Palestina. Papa Francisko amependa sana kuona mataifa haya mawili yanajenga upya uaminifu kati yao na kuanza tena kuzungumza wao kwa wao moja kwa moja ili kupata kuishi katika nchi mbili bega kwa bega kwa amani na usalama, bila chuki na kinyongo, bali kuponywa roho zao na kusamehana. Vilevile ameendelea akisema wasiwasi unakuzwa na mivutano ya kitaasisi nchini Libya pamoja na matukio ya ghasia za ugaidi wa kimataifa katika eneo la Sahel na migogoro ya ndani ya Sudani, Sudani Kusini na Ethiopia, ambapo ni muhimu sana kutafuta njia ya upatanisho na amani kwa njia ya makubaliano ya kweli yanaweza kustahili mahitaji ya wakazi. Ukosefu mkubwa wa usawa, dhuluma na ufisadi uliokithiri pamoja na aina mbalimbali za umaskini na ambazo huchukiza hadhi ya watu zinaendelea kuchochea migogoro ya kijamii katika bara la Amerika, ambapo migawanyiko yenye nguvu zaidi haisaidii kutatua shida za kweli na za dharura. Wananchi hasa maskini na walio katika mazingira magumu zaidi. Kuaminiana na kuwa tayari kwa makabiliano ya amani lazima kuuishe pande zote zinazohusika ili kupata suluhisho zinazokubalika na za kudumu nchini Ukraina na Kaukaso Kusini, na pia kuepusha kufunguliwa kwa machafuko mapya huko Bosnia na Herzegovina. Mazungumzo na udugu ni dharura sana ili kukabiliana kwa hekima na ufanisi mgogoro ambao umeikumba nchi ya Myanmar kwa karibu mwaka mmoja sasa, ambapo hayaheshimu hata maeneo ya ibada. Bila shaka migogoro yote hiyo imewezeshwa kwa wingi na silaha zilizopo na ukosefu wa machafuko ya wale wanaojaribu kueneza. Wakati mwingine tunakuwa chini ya udanganyifu kwamba silaha hutumika kwa jukumu la kuzuia dhidi ya wavamizi tu wanaowezekana. Historia na kwa bahati mbaya pia habari za kila mara linatufundisha kwamba hivyo sivyo inavyotakiwa. Wale wanaomiliki silaha mapema au baadaye huishia kuzitumia, kwani kama Mtakatifu Paulo wa Sita alivyosema, mtu hawezi kupenda akiwa anamiliki silaha za kukera mkononi. Zaidi ya hayo, tunapojisalimisha kwa mantiki ya silaha na kuondoka kwenye zoezi la mazungumzo, tunasahau kwa huzuni kwamba silaha, hata kabla ya kusababisha waathirika na uharibifu, zina uwezo wa kuzalisha ndoto mbaya. Wasiwasi huu unafanywa kuwa hali halisi zaidi leo hii kwa kuwepo na matumizi ya silaha zinazojiendesha ambazo zinaweza kuwa na matokeo ya kutisha na yasiyotabirika, wakati zinapaswa kuwa chini ya wajibu wa jumuiya ya kimataifa. Miongoni mwa silaha ambazo ubinadamu umetengeneza ni silaha za nyuklia zinazohusika sana. Mwishoni mwa mwezi Desemba iliyopita, kwa sababu ya janga hili, mkutano wa 10 wa mapitio juu ya mkataba wa kuzuia kueneza kwa nyuklia ambao ulipangwa kufanyika jijini New York katika siku za hivi karibuni uliahirishwa tena. Ulimwengu usio na silaha za kinyuklia unawezekana na ni muhimu, Papa amebainisha. Kwa maana hiyo, matumaini kwamba jumuiya ya kimataifa itachukua fursa ya mkutano huo kuchukua hatua muhimu katika mwelekeo huu. Vatican kwa maana hiyo bado imesimama kidete kwa hoja kwamba silaha za nyuklia ni zana duni na zisizofaa kujibu vitisho vya usalama katika karne ya 21 na kwamba miliki yao ni kinyume cha maadili. Utengenezaji wao huelekeza rasilimali kutoka kwa matarajio ya maendeleo fungamani ya binadamu na matumizi yake, pamoja na kutoa matokeo mabaya ya kibinadamu na mazingira, na inatishia uwepo wa wanadamu. Vatican pia inaona kuwa ni muhimu vilevile kwamba kuanzishwa tena kwa mazungumzo huko Vienna juu ya mkataba wa nyuklia na Irani kunaweza kupata matokeo chanya ili kuhakikisha ulimwengu salama na wa kidugu zaidi. Papa Francisko amesema katika ujumbe wake wa siku ya amani duniani tarehe mosi Januari 2022 alitafuta kubainisha mambo ambayo aliona ni msingi kwa ajili ya kusaidia kukuza utamaduni wa mazungumzo na udugu. Nafasi msingi imetawaliwa na elimu ambayo inaunda vizazi vipya ambavyo ni matumaini na wakati ujao wa ulimwengu. Elimu kwa maana hiyo ni injini msingi kwa maendeleo fungamani ya binadamu, na kwa sababu inamfanya mtu kuwa huru na mwajibikaji. Mchakato wa elimu ni wa polepole unaohitaji kazi, na wakati mwingine inawezekana kufanya ukate tamaa, lakini kamwe bila kuacha. Elimu ni kielelezo kikuu cha mazungumzo, kwa sababu mazungumzo ya elimu yanazaa baadaye utamaduni wa kujenga madaraja ya kukutana na watu. Vatican imeweza kusisitiza thamani hata kwa njia ya ushiriki wa Expo Dubai 2020 katika nchi za Uarabuni, kuanzia kwa banda linaloongozwa na mada ya maonyesho kuunganisha akili kuunda siku zijazo. Kanisa Katoliki daima limetambua na kuthamanisha nafasi ya elimu kwa ajili ya kukua kiroho, kimaadili na kijamii kwa vizazi. Hapa Papa Francisko ameonyesha uchungu wake kuendelea kuona kwa baadhi ya maeneo ya elimu kama vile maparokia, shule, kumekuwepo na manyanyaso ya kijinsia kwa watoto na kusababisha matokeo mabaya ya kisaikolojia na kiroho kwa watu ambao waliwasababishia. Huo ni uhalifu ambao unapaswa kudhibitiwa, lakini pia kugundua wahusika ili wawajibishwe na kuzuia unyama huo usirudiwe katika siku zijazo. Licha ya uzito wa vitendo hivyo, hakuna jamii inayoweza kutengua jukumu la kuelimisha. Ni uchungu kutambua hata hivyo ni mara ngapi katika bajeti za serikali rasilimali chache zimetengwa kwa ajili ya elimu. Inazingatiwa sana kama gharama, wakati ni uwekezaji ulio bora zaidi. Janga hili limewazuia vijana wengi kupata taasisi za elimu na kuhatarisha mchakato wao wa ukuaji wao kibinafsi na kijamii. Wengi kwa kutumia zana za kisasa za kiteknolojia wamepata kimbilio katika ukweli halisi ambao huunda vifungo vikali sana vya kisaikolojia na kiemko na matokeo ya kujitenga na wengine na ukweli unaowazunguka na kubadilisha sana uhusiano wa kijamii. Kutokana na hili, kwa hakika Papa amesema amaanishi kukataa manufaa ya kiteknolojia na bidhaa zake ambazo zinawezesha kuunganisha kwa urahisi zaidi na kwa haraka zaidi, lakini anakumbusha uharaka wa kuhakikisha kwamba zana hizi hazichukui nafasi ya mahusiano ya kweli ya kibinadamu kwa mtu binafsi, kwa ngazi ya familia, kijamii na kimataifa. Ikiwa mtu atajifunza kujitenga tangu umri mdogo, itakuwa vigumu zaidi katika siku zijazo kujenga madaraja ya udugu na amani katika ulimwengu ambapo ni umimi, upekee na hakuna nafasi ya sisi umezidi kuongezeka. Jambo la pili ambalo Papa Francisko amependa kubainisha ni kazi, kitu ambacho ni muhimu sana kwa ajili ya kujenga na kuhifadhi amani. Ni kielelezo cha binafsi na zawadi binafsi, lakini hata jitihada, ugumu, kushirikishana na wengine, kwa sababu ni kwa kufanya kazi daima kunakokuwezesha kuwa na hadhi na utu. Katika mtazamo huo wa kijamii, kazi ni sehemu muhimu ambayo inawezekana kujifunza kutoa mchango kwa ajili ya ulimwengu wa kuishi na mzuri. Papa amebainisha jinsi ambavyo janga la uviko limeweka jaribio gumu la uchumi duniani na kuangukia juu ya familia na wafanyakazi ambao walikuwa tayari wanaishi katika hali mbaya ya kisaikolojia na mapema au kabla ya matatizo ya uchumi. Amefikiria upatikanaji wa maji safi, chakula, elimu na matibabu. Idadi ya watu walioainishwa katika kundi la umaskini uliokithiri imeongezeka kwa kiasi kikubwa. Aidha, mgogoro wa afya umesababisha wafanyakazi wengi kubadili aina ya kazi na wakati mwingine kuwalazimisha kuingia katika uchumi wa kivuli, hivyo kuwanyima mifumo ya ulinzi wa kijamii inayotolewa katika nchi nyingi. Papa Francisko amesema katika hayo utambuzi wa thamani ya kazi unaonyesha umuhimu mkubwa, kwa sababu hakuna maendeleo ya kiuchumi bila kazi na wala kuweza kufikia mtindo mpya wa kiteknolojia unaoweza kuondolea mbali thamani ya pamoja zinazotokana na kazi ya binadamu. Kazi ni fursa ya kujigundua hadhi binafsi, kukutana na binadamu, njia mwafaka kwa njia ya kwamba kila mtu anashiriki kiuhai kwa ajili ya wema wa pamoja na kutoa mchango wa dhati kujenga amani. Katika mantiki hiyo, ni lazima kushirikiana kati ya wadau wote kwa ngazi mahalia, kitaifa, kikanda na ulimwengu, hasa katika kipindi hiki cha changamoto zinazotakiwa kuwa na uongofu wa kiikolojia. Miaka ijayo itakuwa ni kipindi cha kutafuta kwa ajili ya maendeleo mapya ya huduma na mashirika ambayo yanapaswa kuongoza kupatikana kwa kazi ya hadhi ili kudumisha haki ya kibinadamu kwa ngazi zinazotakiwa kuchangia na ulinzi wa kijamii. Nabii Yeremia anakumbusha kwamba Mungu ana mpango kwa ajili yetu. Kwa njia hiyo, hatupaswi kuogopa kutoa nafasi kwa ajili ya amani katika maisha yetu kwa kukuza mazungumzo na udugu kati yetu. Ni uzuri unaoambukiza ambao huenea kutoka katika mioyo ya wale wanaoitamani amani na kuishi kufikia ulimwenguni kote. Baba Mtakatifu Francisko amewabariki kwa baraka takatifu ili waishi mwaka kwa utulivu na amani.
Wakati pamoja tena kama ndugu. Wakati pamoja tena kama ndugu. Anataka tuishi. Anataka tuishi. Anataka tuishi. Anataka tuishi. Upendo uwe kati yenu, upendo uwe ndani yenu, upendo uwe kati yenu, upendo uwe ndani yenu. Hakika Mungu ndivyo anataka tuishi. Hakika Mungu ndivyo